Na kama alivyosema Junet, wao ni ng'ombe, ng'ombe zote zilikataa kutia sahihi. Bandari ya Pwani ikaenda. Waloimiliki ni nani? Katerina, huyo mnayemuita Alikiba amechukua berth 7 na 8. Raila Odinga amekatiwa yake, Uhuru Kenyatta ako na yake. Bandari ya Pwani inaendeshwa na watu watatu. Abdulswamad ana kibanda hapo kando cha familia, ndio sasa hivi wanataka kumfunza. Leo Mombasa imesalia mahame, hakuna lolote. Watoto wetu wamesalia kuwa mazezeta. Leo hakuna serikali inasimama na kupiga dawa za kulevya vita, kwa sababu wao ndio wanauza. Alafu leo wewe unakuja hapa kutuambia eti sisi wa Pwani tutahakikisha ya kwamba safari hii tumeungana. Alokuambia tumetengana ni nani? Mumetutenganisha kwa sababu ya dhulma. Mumetufanya maskini katika nchi yetu, ardhi yetu, ngome yetu. Leo sisi ni maskwota. Mumetuondoa katika maskini hadi ufukara. Wallahi 2022 mukikataa kubadilisha, tutasema wajinga ndio, wajinga ndio. Waswahili wanasema mimba ya mwanaharamu huingia mara ya kwanza, ya pili ni kusudi. Mshatiwa mimba 2017, msitiwe 2022 jameni. Msikubali kutiwa mimba ya mwanaharamu tena. Mimba ya 2022 ni mimba ya wapwani, ni mtoto wa pwani atazaliwa ndani ya pwani. Kisha kila siku waja hapa, historia, historia, historia. Historia ipelekwe kwa darasa watoto wasome. Hapa nje utueleze ni nini watu wa pwani watapata. Wewe umekuwa waziri mkuu miaka 5. Tuoneshe mradi mmoja umefanyia wa pwani hapa. 5 good years. Umekuwa na mawaziri nusu ya serikali. Tueleze ni nini ambao umetufanyia. Umeingia handshake, badala ya kutusaidia unataka kutuangamiza. Eti pwani inyang'anywe bilioni 13, Mombasa County ipunguzwe hadi milioni ngapi? 9 ama 11. Tupunguziwe pesa. Eti tumeungana. Muungano haramu, tutaizima.